Jana tulipotoka studio naelekea kanisani, kapanda gari vizuri, kufika pale kwa chief kakuta maandamano, magari yasiendi. Watu pale namba 10 Mathare wanaandamana kwa sababu ya ukosefu wa maji. Maji inauzwa mtungi 100. Sasa watu wakaandamana, nao vijana wakachukua nafasi ya kunyang'anya watu. Sasa tunajua tumefika pale magari yendi, tukaambiwa tushuke kwa magari. Sasa kukaa kama ni kumetulia, so tukasema tulikuwa na watumishi wengine wa Mungu, let us go. Na tukaanza kutembea, kila mtu ako na tension yake, lakini watu wanatembea tembea natembea tembea, tukaenda pale. Tulipofika tu kuna kanisa imeshikana na AIC Zayoni hapo. Watu wakatoka hiyo, kuna njia inatoka huko hiyo, vijana wanakimbiza watu. Oh, hasa kwa sasa ni kurudi mguu ni ponye. Mguu ni po
Mkatoka kwa gari.
Gari tuliacha namba kwa chifu huko haikupita. Barabara ilikuwa mawe kabisa. Sasa ni vile kuna tulianga inakuwa ya kwamba watu wanatembea tembea.
Oh.
Kumetulia, hakuna mambo mengi, watu wanaweza tembea. Kumbe wamengojea watu waingie kwa barabara. Sasa Haya, haya, haya.
Wale ni kama trap. Mmengojea mfike ndio mtrapiwe vizuri.
Hey! Ndio nilijua kama Mungu yangu ni kadogo.
REV ulikimbia.
Nilikimbia, wale wachungaji nilikuwa nao wakaniwasha.
Mungu uniponye.
Eh, mguu niponye.
Au kusimama.
Unasimama nini?
Mungu akuokoe.
Baba, mtu wa Mungu.
Mungu atapiga na upofu.
Wale vijana wamekuja, yeyote alikuwa mbele yetu.
Hapana, si walikuja kukamata na nini Elisha na aliwapiga na upofu.
Wayote wote walikuwa
Si walikuja wengi wakapata.
Unajua hapa you have been called unaware. Uzuri sikuwa na koti.
Si Mungu alisema na ijapokuwa utapita kwenye bonde la uvuli wa mauti, mimi nitakuokoa.
Sasa kila mtu ni wale walikuwa mbele yetu tetu, Wale walikuwa wamepenya penya mbele yetu, walishikwa, waliporwa simu nini.
Ukasema, Mungu wewe.
Mtu mwingine alikuwa amebeba na pikipiki, wanapigwa teke, wanaangusha, wanapora. Sasa tunarudi, mimi kuja kufika kupika tu kanisa AC kidogo kabla nifike hapa Dhayo, wengine wakatoka pande ya juu. Sasa wale wamama walikuwa mbele nao wakaanza kurudi nyuma. Sasa sisi tunaangalia ako hapa karibu ananishika, ako hapa, mi naangalia Na kijana na kasa kasa huo nakaangukia mama, nikamgonga pu, wote tukaanguka chini.
Mama. Ai.
Mgavu la mbisi bu, wametufikia. Simu ikaenda, mama naye akapokonywa kibeti.
Simu ya nani ikaenda?
Ya hii
Yako.
Oi, mtu wa Mungu, nikaona dunia imebadilika. Mimi I don't know what happened. Kumbe askari wa wale kwa chifu pia wameona what has happened. Eh? Kuna askari mmoja alikuja na pikipiki. Mungu na ambariki sana. God bless you. And one of these days nitatembea hapo niende kununulia askari lunch. Siku kwa siku alinifanya vizuri sana.
Alifanya simu imeenda.
Wakati mimi unajua tumeanguka chini.
Simu imeenda.
Wakati ambao ninachukuliwa simu kusimama hivi, kijana asimame, askari amefika. Ameshika pistol hivyo, leta hiyo simu. Kijana akamrushia. Haya, akanirushia. Kaniambia mzee, kaa hapa kwa pikipiki. Nikakaa kwa pikipiki, nikawekwa hapo Dhayo. Watu wote wamekusanyika hapo Dhayo, nikaambiwa kaa hapa. Alafu askari wakateki kapa hapo kwa barabara sasa.
Zaburi 100, Zaburi 145, not 140, Zaburi 91, mistari yake ya ngapi?
Ya kwanza pale.
Mistari yake nitaenda mistari yake ya taingia katika mstari wa ngapi? Mstari wa
Nilimuona
mstari wa 11. For he will command his angels concerning you to guard you in all your ways.
Amen.
Asubuhi ya leo tuliomba maombi hayo.
Mimi niliona video kama drama.
Akatuma malaika wa Bwana from nowhere.
Hawakuingia kwa mfuko watake kuna pesa, watake kuna nini. Simu.
Nilikuwa nimeiweka hapa. Sasa vile tulianguka na mama kabla kufika pale, ikakuwa imeonekana. Watu ni kama wako na magnet ya kuspot.
Unajua spirit ya wizi inawasaidia. Ndio maana unaonanga wengine wakienda kusnatch hata misingi. Anaenda kama ameipiki, ameenda. They never miss.
Anajua hata wakati nilipewa simu nilisahau kujipangusa vumbi.
Ulifika kanisani uliwaombea? Mungu awasamee awakomboe.
Nilienda kukaanga hapa kwa mgongo hivi, kuna mahali pale tulienda kuanguka hivi. Sasa kuna uchungu, sasa nikaenda kukanga nikamwambia Mungu, wasamee, hawajui vile walifanya.
Pole, Pole pole.
Wasamee, sikuwalaani. Sikuwalaani, nasema Mungu wasamee.
Pole sana.
Wasamee hao vijana. Na hata leo nasema ya kwamba Mungu awasamee maana hawajui.
Awakomboe.
Awakomboe na hiyo roho ya wizi, wapone pale. Na ule askari Mungu amkumbuke na
Huyo ni malaika wa Bwana alikutumanishia, mtu wa Mungu.
Yaani kutoka chini pale tulikuwa tumeanguka kusimama, nione simu imeenda, mi naona askari yako hapa. Anarushiwa simu. Mzee shika, hakuniuliza swali lingine, shika simu.
Na wakamata hivi vijana.
Vijana hao sasa, unajua waliporusha simu si wanakimbia wanaenda. Sasa kulikuja Land Cruiser nafikiri ilitoka John Saga Police Station ikakuja kufakia barabara. Sasa kuna wengine vijana walispotiwa wakiwa watu walinyang'anywa baba, watu wenye biashara hapa kando, vitu walikuwa wameweka. Kuna mama huyo, mama alikuwa anauza avocado, miogo zilikuliwa. Kuna mwingine alikuwa ameweka hii inaitwa nini, mayai nini, watu walikula. Hata hiyo sanduku wakabeba wakaenda nayo. So haikuwa kitu kizuri sana. Ya kwamba ile Land Cruiser ilipokuja hivi paa ikatoa wao na ikarusha tear gas. Sasa ikaona wawili walikuja kushukuliwa nao. Sasa ilipoenda nao wakaiona ikirudi, wakaingia kwa hii petrol station ya Thayu mahali tumesimama, walichukuliwa hapo. They are arrested, wacha hao. Kuna wengine pia waliumizwa. Nafikiri ambulance ilikuja zikawachukua, kwa sababu it was so bad, ingekuwa mzuri sana na kwa hivyo tunashukuru Mungu. Mimi nasema hivi ya kwamba hii ni wimbo yangu ya kwamba Bwana hakika alitumana.
Amen.
Alitumana. Alitumana, nilimuona Mungu.
Amen.
Lakini mbio nilikimbia naye.
Mbio nayo ulifanyiwa zoezi.
Nilijua kama Mungu yangu ni kadogo.
Eh? Ulikimbia?
Nilikimbia. Lakini kama sio obstruction na huyo mama, wangenipata.
Mama alikuwa obstruct ukaanguka.
Tulianguka pamoja naye. Wote kwa lami.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yako.
Mkono wa Bwana ukaonekana. Na kwa hivyo nashukuru Mungu.
Mungu acha jina
ya kwamba simu yangu bado iko. Nashukuru Bwana. Haikuvunjika mahali popote.
Wow. Bwana akubariki sana.
Is God.
Na azidi na kukulinda na kukutunza. Popote pale.
Lakini siku nyingine kwa maandamano itakuwa narudi kwa nyumba.
Bwana atakuwa pamoja nawe, usihofu jambo lolote.
Mtu wa Mungu.
Yupo pamoja na wewe.
Tusimjaribu Mungu. Wewe tulikuwa na wewe ukaona. Aiwe. Kama tulikuwa wachungaji tatu na walitoroka wako na mbio wakaniacha. Kwa nini?
Hata we shukuru Mungu kwa sababu hujui kule mbele walienda kulienda namna gani.
Wacha mbele. Dakika 5 hapo Thayu Station. Mmoja yule alikuwa mbele, alipiga simu akaniambia niko raunda.
Ameshafika raunda.
Mimi niko raunda, mimi nimetoka. Sasa kulipotulia vizuri, mimi kwenda kurudi, moja anakaa hapo Huruma naye akanipigia, "Rev, uko sawa?" Ambia niko sawa. Niambia mimi nimefika kwa nyumba na sitoki tena. Ile nimeona hapo. Nikamwambia ni sawa.
Mungu
Mtu wa Mungu. Kwa hiyo hata kama inaandamaniwa nini,
Watu wa Mungu, Mungu atawalinda. Maandiko imesema kwamba, unajua Zaburi 91 ndio tumeomba asubuhi ya leo, na mambo hata unayonizungumzia, kwa sababu Mungu anasema, kwa sababu pia unanipenda mimi.
Anasema pale kwa sababu anasema, "Because you love me, says the Lord, I will rescue you."
Yes.
Nitakuokoa. I will protect you. Kwa sababu you acknowledge my name. Bwana hata kuacha uangamie. Kwa sababu unampenda. Kwa sababu una acknowledge jina lake.
Yes.
Utajikuta kwa hali kama hiyo na atakuokoa.
Amen.
Utawatoka venye hawatajua. Wewe unasema umeanguka. Kuinuka na kuamuka ni askari yako pale.
Bwana.
In a twinkling of an eye ametokelezea wapi?
Hata sikujua.
Setting time set ya Mungu.
Setting time ya Mungu. Niliona video kama drama. Niliona, unaona video?
Ilikuwa ni kama drama, kama video. Rev ndio huyo puchu. Sasa una imagine Rev ndio huyo. Wale wamepatana na Rev.
Akwambia uzuri sikuwa na koti.
Wanaelewa size ya Rev sasa ndio huyo.
Mtu wa Mungu hakukuwa kukimbia starehe. Ni Mungu niponye.
Wacha nisi imagine. Wacha tu nisi imagine, wacha niachie hapo tu juu nikiimagine.
Unajua tulikuwa pande ile ya barabara. So nikaona ni vizuri ni cross niende hapo.
Kiatu haikutoka.
Eh?
Kiatu haikutoka.
Haikutoka baba.
Ulikuwa umefunga kamba vizuri.
Nakwambia uzuri, sikuwa na koti, ingepepea sana.
Koti kangekuwa kanaenda hivi.
Unajua nilifika church nikakuta Pastor Ruth mke wangu akaniuliza imekuwa nini. Kwanza nikacheka sana. Akaniambia na usiniambie hata mimi nicheke. Nikamwambia singeamini.
Ilikuwa ni video.
Ilikuwa Ilikuwa ni drama.
ni drama.
Sasa alipofika jana ananiambia na hii mchanga imetoka wapi? Nikamwambia oh, kuna mchanga. Nilikuwa chini. Ninyang'anya simu. Simu gani? Kasamia. Na mbona uko naye? Kaambia ngoja nikwambie. Mungu ametumana. Hii singekuwa naye. Kwa hivyo watu wa Mungu, ni Mungu ametumana malaika.
Mungu ametumana Bwana. We, uliona malaika kwa kweli.
Mtu wa Mungu, ilikuwa less than 100 meters kutoka pale tulianza na mahali niliangukia, lakini nilikuwa nimechoka kama mtu.
That's why I said sometimes back kwamba tunahitaji tuende mazoezi, watu wa Mungu. Unajua tumekaa kwa ofisi nahudumia watu, ile mazoezi unafanya ni ya fasting na ku preach pale. But we don't work
Sasa out. Nauliza maji itoke wapi? Kabla bim gabu tear gas inapigwa.
Badala yake ya maji ni tear gas.
Nikasikia watu wakisema hii iko na pilipili. Mtu tulienda kunawa uso, mtu wa Mungu, maji tear gas itoki. Na nikajua kwamba these are the kind of tear gas Raila alivumilia.
Alikuwa anarushiwa kwa gari hapa. Anarushiwa ndani ya gari.
Nilikosa kupumua. Wacha ile ya mbio. Maana unajua sasa hapo kwa petrol station watu walikuwa wengi. So ile Land Cruiser ilitoka kule ikaona pia itawanya watu wako kwa petrol station. Pa, pa, tatu. We! Baba. Ai.
Mungu niponye. Mungu niponye.
Nakwambia.
Huko unaita Yesu.
Mtu wa Mungu, utaitana saa ngapi? Wewe utaitana saa ngapi? Ni ukimbie ama ni uitane?
Unapiga magoti, unaanza kuitana Yesu, unainua mikono juu, unasema Yesu.
Uombe. Na kwa barabara. Na wanakuja.
Ndio.
Haya. Mimi naomba siku moja ikupate, utakuja uniambie kama ulimaliza Yesu, kusema Yesu. Nakwambia tulikuwa
Kama ulimaliza kusema
Tulikuwa wachungaji tatu. Nakwambia wale walikuwa mbele yetu.
Na si mlikuwa kolabo mzuri ya Shadrach, Meshach and Abednego. Mungesimama.
Na muitane, mshikane mikono, mseme Mungu shuka, Mungu shuka, wapige na upofu, wapige kama siku ya Eliya, wapige na upofu wa
Watu wa Mungu, Mtume Enoch anaongea ni kama jini kile ambacho tunaongea hapa. Wale walikuwa ni watoto wadogo, vijana, hawataki kujua hiyo.
Kwani Mungu ni nani?
Nimekwambia Nakwambia ni wale unaonanga.
Mungu anaweza wadivert. Walisema akikuja njia moja, Mungu anawadispose wa seven direction.
Zilisaulika.
Pastor, mlisuspend maandiko. Mliwekea maandiko suspension. Ukaambia, scripture in this case you cannot apply.
Ilikuwa ni kabla utamuke, unaona mwingine ameangushiwa hapa. Wewe utangojea utamuke. Eh? Ambie mimi ni pastor, Mungu atawapiga kitu gani?
Hata uambie pastor, unaitana mbingu, we mbingu shuka, Bwana shuka, wapige na radi.
Mimi siongei sababu niliona. Niliyaona. Niliona. Niliona. Simu hii ilikuwa imeenda, si ati naongea, ilikuwa imeenda, ilikuwa imenyang'anywa. Godliver anasema hiyo ni Afro Cinema. Ilikuwa Afro Cinema kweli. Ilikuwa kama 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 kabara kama mama anakimbia anashindwa anakamatwa ananyang'anywa. Kama mtu wa pikipiki wekwa chini. Kama sasa na ile mimi niko
Na mimi nikiwa mtu wa pikipiki na kuona wewe ndio ule unakuja. Ni sawa utaniweka chini lakini nakwambia paka nipite na wewe.
Sasa utapita aje?
Sina kuona wewe ndio unakuja na mimi nakuingia ndani. Si unakuja kunitaja kunigonga.
Na hao wako kando, na hao wako kando.
Mimi mmoja lazima nipite na moja.
Barabara iko na mawe.
Ai, lazima na wewe
Barabara iko na mawe.
Naenda na mmoja chini. Tunaenda wawili chini. Utaniweka chini peke yangu. Mimi utaniweka chini uninyang'anye. Na wewe mimi nitakuweka chini uende hosi. Si niko na pikipiki. Na unakuja mbele yangu. Wacha tupatane head to head.
Na hiyo ni sababu hata wale wanaandamana walipangi hiyo maji inaulizwa. Vijana wadogo hata wana plot, ana nini?
They have nothing to lose.
They have nothing to lose. They have nothing to lose.
What?
Lakini nashukuru sana ule askari alikuwa kwa pikipiki. Huyu askari Mungu akubariki, na nitakuja nikutafute hapo kwa chiefs kambi, nitakutafuta. Nitatafuta huyu askari ili ya kwamba at least nimbaie chai.
Na utajua ni nani sasa? Hukujua jina?
Sikujua jina, maana hata hatukuwa na salamu.
Ungejua jina hiyo hata tumengempigia simu tumwambie tungependa kukushukuru.
Hata sijui kama kuna mtu anaweza nyawa, hata sasa nitakumbuka ni nani sasa. Lakini leo nitafanya bidii nipike pale.
Lakini Mungu alikuonyeshea mkono wake kidogo pale.
Niliona mkono wa Bwana.
Mungu alikuonyesha mkono.
Niliona mkono wa Bwana.
Kwa sababu asingelikuwa Mungu basi simu ungelipata.
Huyu askari naenda kutafuta jina yake, ni simu yake leo nataka nimuone.
Isingelikuwa Mungu.
Ilikuwa imeenda. Sasa na ujui wale wa nyuma wangefanya nini? Maana ni kirendi.
Anyway, Mungu ni mwema. Aliyekulinda.
Ni Mungu wa Danieli. Mungu wa Danieli.
Vile tu mulikuwa muinue kaimani kidogo tu.
Mungu alitaka kujidhihirisha ya kwamba Mutoti itasa kuacha uanguka kwa maandamano, unyang'anywe na nikurudishie. Ndio ujue I am the Lord.
Ndio ujue next time unaniita mapema. Unaniita mapema. Kwa sababu the moment mlikuwa wachungaji watatu pale na mko kwa gari bado na mnaona situation vile iko mnaasesi. Hapo ndipo mngeanza kuitia mbingu. Take control.
Unajua gari tulishukishiwa kwa chief, gari lisimame. Hata waambiwe ushuke, watu wanashuka.
Lakini mkaanza kukuja wachungaji.
Sasa tukasema kumetulia.
Wachungaji twende.
Twende, Twende. Kafika pale mchungaji mmoja akaweka simu yake kwa socks.
Kwa socks.
Anasema hapa iko sawa.
Yangu nikaweka.
Oh, Kufikiria kuweka kwa socks.
Kasocks yangu haiwezi shika simu. Kwanza ingekuwa imeanguka kitambo. Ile mbio nilitoka. Hiyo mbio nilikimbia wakati nilikuwa nacheza mpira nikiwa secondary. Sijakimbia mbio kama hiyo. Ghafla kikaumana. Na nikajua ya kwamba ni Mungu ambaye aliyeruhusu Meshach na Shadrach na Abednego waingizwa kwa moto ndiye ajionyeshe hapo. That is same, same God nilimuona jana. Mimi niliona Mungu amesimama na amenitetea. Ametenda wema sana.
Amen.
Ametukuka. Huyo Mungu
Wacha jina lake litukuke.
Kutafuta one of the videos ambazo zilikuwa pale Mathare. Jana unaona vile mambo kulikuwa kumechacha kabisa, tuna maji inachotwa pale na hii ni kwa sababu ya unaona kama huyo tear gas ilirushwa hii kulipuka, huyo ameibeba. Sasa najaribu kucheza naye, hiyo kitu ni mbaya sana. Kumbuka ile ilipasua mikono ya ule askari.
Bwana akubariki sana, wacha neema.